Panaitwa Uchumi Zone, karibu sana. Mpango mpya unaohamasishwa na wadau wa sekta ya kilimo hatimaye utawapa wakulima wadogo nchini kote fursa ya kupata masoko ya uhakika na endelevu kwa kuepuka madalali wa mazao hayo. Huyu hapa ni Austin Baird, ameandaa taarifa yake, inasomwa kwako na Asia Matola.
Uhakika wa masoko ni changamoto kubwa kwa wakulima mazao mbalimbali nchini, kitendo kinachowalazimu wakulima kuuza mazao yao kwa madalali na kuendelea kubakia masikini. Mkurugenzi mkazi wa Farm Africa, Steve Ball, amesema kuna haja ya kuwafundisha wakulima namna bora kuingia kwenye mfumo rasmi wa biashara nafaka. Ball amesema kuwa jukwaa hilo la wadau kwenye sekta hiyo linaunganisha biashara nzima ya nafaka kutoka kwenye shamba hadi sokoni na inashirikisha mkusanyiko wa programu zinazoruhusu watumiaji kusimamia hesabu, mazao ya biashara, soko endelevu na kupata mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha.
Without any reference to the wider market and what that means, and instead to a system where the farmer knows what the prices are, knows what the prices were last week, and has some ideas what the prices will be next week.
Mshauri wa sera kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Revelian Ngaiza, amesema kuwa serikali inatafuta njia bora ya kupunguza gharama za shughuli za kilimo kwa mkulima mdogo kwa kuboresha mfumo wa miundombinu, usafiri na usambazaji.
Serikali inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanaongeza namna kuhamasisha kilimo cha umwagiliaji ambacho mkulima kama na miundombinu ya umwagiliaji, ina maana hata benki au hizi financial institutions, hizi taasisi za kifedha zinaweza zikafika wakati zikaona kwamba basi huyu anaweza kukopesheka.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Wakulima wa Makalali mkoani Iringa, Bi Emerita Singaile, amesema wakulima wanapaswa kulima na kuvuna zaidi baada ya kupata uelewa wa mfumo rasmi wa biashara nafaka na uelewa wa kupata soko la uhakika bila madalali.
Tumepata mafunzo ya kutosha kutoka taasisi ya RUDI ya kanuni za kilimo bora na matumizi sahihi ya mbolea. Kinachokuja sasa, tunavuna vizuri, tunahifadhi vizuri, lakini inapofika muda, kwa mfano sasa hivi serikali inasema tusipeleke mazao nje, kitu ambacho kitatugharimu sana kwenye uzalishaji wa baadaye, kwa sababu tunaweza tusipate faida kwenye zao hili la mahindi na baadaye tutashindwa kuendesha shughuli ya kilimo cha mahindi.